Gavana Profesa Paul Chepkwony kuhakikisha kwamba anazileta pamoja kampuni mbili za maji ili kuweza kutagua kitendawili cha uhaba wa maji katika eneo hilo, na tayari Martin Kosgei yuko tayari kuweza kushuhudia na kuwa mmoja wa wale ambao wataweza kuweza kushuhudia ujio mpya wa maji kwa kila nyumba. Martin.
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Kama anavyosema ni kwamba maji ni uhai, manake gavana wa Kericho hii leo watakuwa nakutanisha kampuni mbili ikiwemo kampuni ya Kewasco na ile ya Tilibei katika maeneo ya Kapkatet kama sijasahau. Na kwamba kampuni hizo za maji huenda ikawa ya muhimu sana kwa wenyeji wa kaunti ya Kericho, ambapo mara kwa mara tu hasa kidogo wakati mwingine kuna upungufu wa maji hasa wakati nyakati za ukame. Na hivi majuzi pia ni kwamba serikali ya kaunti ya Kericho iliweza kununua zile vifaa za kuchimba maji, lakini hii leo ni kwamba kampuni ya Kewasco na ile ya Tilibei ni kwamba itakuwa harusi ya kufaana sana. Na moja kwa moja tunaungana tu na maafisa wakubwa katika serikali ya kaunti ya Kericho. Karibu sana kwa kuungana nasi. Hebu tuambie shughuli ya leo hasa ni ya nini? Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Thank you so much. My name is Jeffrey Ruto. I'm the CC in charge of water, environment, energy, forest and natural resources here in Kericho County. And what is going on today is very important to the history of water resource and utility companies. What is going on today is merging of Kewasco and Tilwasco. We are going to form one company that will deliver service delivery to our citizens of Kericho County. Here with us, we have our MD, and here is a chief officer in charge of my office, and here is a board of directors of Kewasco. Now, we want to tell you it's a very historic event because this one is being done according to WASREB regulation. It's among the first one in Kenya. So it's a big day for us, and I want to thank our governor for not letting politics interfere with water utilities. It has been so historic to see Kewasco and Tilwasco develop for the last 5 years, and now we are marching to be the hugest company in Kericho County. And as of now, Kewasco is serving about 28,000 households, but now coming together, and you have to remember that Kewasco initially is mandated to give water to only urban centers. But after we merge, they will now go ahead and give all the services around the county. So I will let my MD say something.
Labda tu swali tu kwa MD ni kwamba kulikuwa sana mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Bomet hasa kutokana na maji ya Tilibei. Je, mzozo huo ulikamilika na ama imefikia wapi? Kwa majina kwanza.
Asante. Kwa jina ninaitwa Engineer Joseph Terer. Mimi ni mkurugenzi msimamizi wa kampuni ya Kewasco. Tatizo ambalo lilikuwa likihusu Tilibei na Bomet Water Company ilisuluhishwa, ila tu bado tunanunua maji kutoka Bomet, lakini baada ya kukutanisha hizi kampuni mbili tutakuwa na nguvu ya kusambaza maji safi kwa kila eneo la Kericho, kwa sababu this fragmentation of water companies is not economical to run. So we are forming a bigger vehicle, a bigger company, so that we reduce on overhead costs and also take advantage of economies of scale. The larger the company, the more profitable to manage.
Naam. Asante sana. Labda tu neno moja ukimalizia, tunaona gavana hajafika. Neno moja kwa wenyeji wa Kericho.
I'm just telling the citizen of Kericho County to be patient. What is happening right now is towards their advantage, because as soon as we form these two companies, we are always take an example, like you have two minibuses going to Kisumu. As soon as you buy one huge bus, you have to minimize on wage and an economy of scale too. The water utilities around the world who want to invest and other investors who want to invest in water companies in Kericho, they will only see one company and they will have that investment confidence to come and invest in Kericho.
Labda usonge hivi. Rashid, kama unavyotazama ni kwamba maandalizi tayari yameanza na unaona maeneo yanaendelea kurembeshwa kabisa kuhakikisha kwamba sherehe ya siku ya leo itakuwa ya kufaa sana, huku wenyeji wakiendelea kumngojea gavana ili aweze kufika ili kushuhudia muungano huu ambao unatarajiwa hii leo katika kaunti ya Kericho. Kumbuka kaunti ya Kericho ni moja ya kaunti kubwa hasa inayopokea mvua kubwa hasa kutokana na misitu pamoja na majani chai. Rashid, kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti